Alipokuja hapa, alikuja cha kuniambia kwamba mimi sitakaa siku nyingi, nakaa siku tatu tu mama, naondoka kwa sababu na ujenzi wa nyumba yangu Dar es Salaam. Taweza nikamaliza majuma mawili nikiwa kule. Siku ya kutaka kuondoka aliniaga. Ndiye akaenda Ujerumani.
Labda Isaac katika maisha yake, labda ni mtu wa aina gani alikuwa?
Yeye mtoto wangu kwanza nilipomzaa tulikuwa hatuna kitu chochote, tulikuwa wanasoma kawaida tu. Alikuwa anasoma hana viatu, alikuwa mpenda mpira, alikuwa anapenda kupanda kwenye miti, michezo michezo tu alikuwa anacheza cheza. Hivi alikuwa, kwa sababu nilikuwa kule hata siendi nini shuleni, lakini nilikuwa namsikia wanamuongelea mambo yake. Nilikuwa siendi naye nani shule, lakini mambo yake ndio alikuwa wanamuongelea, wanamtania. Wanamtania, kwa nini wewe unapenda sana mpira? Akasema huo ndio naupenda. Utangazaji naye alikuwa anautaka. Kulikuweko na mtu anatangaza zamani, nimemsahau. Akasema kwamba mimi nikisoma nikimaliza na mimi napenda kutangaza. Ndivyo alikuwa anaongea.
Labda harakati zake baada ya kumaliza shule mpaka kuingia kwenye utangazaji zilikuwaje?
Sasa kwa hivyo wakati huo aliondoka hapa, akachukuliwa na kaka yake, akaenda huko Moshi. Ndiko alimaliza shule, ndiye akaanzia huko huko utangazaji. Utangazaji alianzia huko Arusha. Kutoka Arusha ndiye akaja wapi? Mwanza. Mwanza ndiye akaenda Dar es Salaam. Dar es Salaam ndiyo ona ameenda nje.
Okay. Kipi ambacho unakumbuka kutoka kwa Isaac?
Nakumbuka kwa Isaac vile alikuwa tabia yake. Alikuwa ni kucheka tu na watu. Nacheka tu, alikuwa hajui kugombana. Hata nyumbani alikuwa hajui kupiga watoto. Ni kucheka na kunyoosha mkono, alikuwa anakuja kila kitu anawapa watoto wake, wa dada zake, kila kitu. Alikuwa hachagui kwamba huyu ni mama ndiye nimfurahishe, nimpe au kitu gani. Alikuwa anatugawia tu kawaida.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.